17 mstari wa 10. Mathayo 17 mstari wa 10, alafu tutasoma na Samueli wa kwanza 28 mstari ule wa 3 hadi 11. Hebu nisomee chapuchapu. Nisomee chapuchapu.
Mathayo 17:10.
Ndiyo.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Akamuuliza akisema, kwa nini waandishi wananena kwamba yapasa Eliya kuja kwanza?
Naye
Wanamuuliza Yesu wanafunzi. Ndiyo.
akajibu akamwambia, kweli Eliya yuaja kwanza,
Yesu akajibu akamwambia, kwa Eliya yuaja kwanza na atatengeneza yote.
naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, amekwisha kuja.
Eliya amefanyaje? Yaani nisikilize. Yaani mambo na mimi nahubiri hapa, Mungu tayari ameshasimama anafanya kazi. Kwa hiyo roho ya Eliya ndio iliingia kwa Yohana ikatenda kazi.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo roho inaweza ikatoka kwa mtu ikaingia. Zinafuatilia, sema amen tena.
Nafuatilia. Amen.
Kwa hiyo tunaona kumbe Yohana ndio yule yule, sawa eh?
Amen.
Unaweza likamata mtu hapa kwa mfano ikamshika huyu binti Samueli 28 wa kwanza 28 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 11. Soma alafu twende.
Samueli wa kwanza 28:3.
Samueli wa kwanza 28:3.
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuombolezea na kumzika huko Rama.
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia na Israeli yote wakaomboleza wakamzika Rama. Hebu tulia kidogo, kula pause hapo. Kumbe Samueli alifika muda akafa. Alipokufa wakamzika huko Rama kwenye kaburi. Mnanielewa vizuri eh? Lakini bwana mmoja hivi aliyopunga pepo atakaenda akapunge pepo. Atakaenda akapiga ramli sehemu. Ukiona mwenzako